Tunachojadili hii leo katika mada ni ushiriki wa wananchi katika utoaji wa taarifa za viashiria vya uhalifu. Je, umelisaidiaje jeshi la polisi kuimarisha amani? Hapa studio nipo na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi David Misime, ambaye pia ni msemaji wa jeshi hilo hapa nchini. Kamanda Misime, hapo awali tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na tathmini yako ya matukio ya kihalifu na ulitaja kwamba uhalifu umepungua. Ni mmeongeza jitihada za kuwabana wahalifu ama ni nini kimetokea kwa wahalifu mpaka sasa watu wako na amani na uhalifu umepungua?
Pamoja na kubwana, ziko sababu mbalimbali ambazo zimefanya uhalifu kushuka hapa nchini. Kwa mfano, kushuka huko Januari mpaka Aprili, matukio ya uhalifu ule mkubwa, unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, mauaji na mengineyo yameshuka kwa asilimia 6.7. Lakini pia ajali za usalama barabarani zimepungua kwa asilimia 17. Sababu za kupungua huko ziko nyingi, lakini nitaelezea chache kwa muktadha wa nafasi ambayo tumepewa jeshi la polisi. Kwanza ni mikakati ile ambayo imewekwa na jeshi la polisi. Tumeweka mikakati mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba, kwa sababu sisi kwa mujibu wa sheria tumepewa jukumu hilo la kulinda maisha ya watu na mali za watu, lazima uweke mikakati kutimiza hayo. Na mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha askari wetu kuwa na uwezo madhubuti wa kubaini, wa kuzuia na kukabiliana na uhalifu. Pale unaposhindwa kuzuia, basi likitokea uweze kupambana nao, kwa maana kwamba kuwafuatilia waliotenda uhalifu na kuwakamata. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kufanya misako ya aina mbalimbali ambayo tunaona kila mara makamanda wa mikoa yetu wakitoa taarifa mbalimbali za mafanikio ya operation ambazo zimefanyika, misako inayofanyika, doria tunazofanya. Nafikiri watu wanaona kuna doria za magari, kuna doria za pikipiki, kuna doria za miguu. Ndizo zinazosaidia kwa kiwango kikubwa huu uhalifu kuendelea kushuka, na tunategemea ushuke zaidi kwa sababu tunajua kwamba nchi yetu tuko katika spidi au mwendo wa kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi wa kati, na uchumi wa kati ukifikiwa lazima kuwe na usalama unaoweza kuwa ni msingi wa haya maendeleo tunayotafuta. Lakini la pili ambalo linasaidia kwa kiwango kikubwa ni ushirikiano kutoka kwa wananchi wenyewe. Kwa sababu sisi jeshi la polisi tunaamini kwamba sehemu ambapo kuna watu wema ni kwenye jamii, lakini pia kwenye watu wabaya ni kwenye jamii. Lakini tumegundua Tanzania watu wengi ndio wema kuliko wale wabaya. Wabaya ni wachache sana, lakini wema ndio wengi zaidi. Kwa hiyo ule ushirikiano tunaopata kutoka kwa wananchi umetusaidia pia katika kupata taarifa sahihi, na tunaweza kuwafikia wahalifu wale ambao wanatafutwa kwa matendo yale ambayo wameshafanya au yale ambao wamepanga kufanya. Kwa hiyo ushirikiano ule unatusaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kushusha uhalifu hapa nchini. Ndio maana ya matukio makubwa yanapungua. Na ushirikiano huo wanatupa katika, pamoja na kutoa taarifa, lakini vile vile wanashirikiana na sisi pale tunapowapa elimu kwamba jeshi la polisi askari wake sio wengi wa kuweza kuenea Tanzania nzima. Ujue kwamba Tanzania inakuwa kwa haraka sana. Miji inapanuka, mitaa inapanuka, watu wanaongezeka, na jeshi la polisi kwa wingi wake hawezi kukidhi hilo hitajio la wananchi kuwa salama. Kwa hiyo tuna miradi yetu ambayo tunaitekeleza. Mradi mmojawapo ni kuwahimiza wananchi kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, vingine wanaita sungusungu na kadhalika. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta sasa vikundi vya ulinzi shirikishi pale ambapo jeshi la polisi hawapo, unakuta vile vikundi ndivyo vinavyosaidia kuondoa ule mwanya, kwa sababu mhalifu anachoangalia ni wapi kwenye fursa ya mimi kutenda uhalifu. Sasa anapokutana na vile vikundi ananyimwa ile fursa ya kufanya ule uhalifu. Lakini lingine ni ule ushirikiano ambao tumeujenga baina ya vyombo vya ulinzi na usalama ambao tunashirikiana kwa kiwango kikubwa sana, na Watanzania wanaona, kwa mfano pale Kibiti, kule Amboni Tanga, kule Mwanza, Geita, wakati kulikuwa na majambazi watumia silaha ambao walikuwa wameua hata viongozi wa serikali, wameua pia askari. Tuliposhirikiana kwa kiwango kikubwa tumeweza kukabiliana na huo uhalifu. Lakini wadau wengine ambao wanatusaidia vile viongozi wa dini tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba wao wanaendelea kutoa elimu Ya ile inayohusiana na Mwenyezi Mungu katika nyumba zao za ibada, lakini pia katika mitaa na kadhalika. Lakini pia vyombo vya habari, kwa mfano TBC hapa mmenialika, ni njia mojawapo ambayo inanisaidia jeshi la polisi kutafuta ushirikiano kutoka kwa jamii, ambayo inasaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sisi jeshi la polisi tunaamini kwamba elimu ni silaha kubwa sana katika swala zima la kuzuia, la kubaini uhalifu, kwa sababu unapomuelimisha mwananchi akishakuwa na elimu kwamba kumbe ukimnyima mhalifu fursa ya kutenda uhalifu utakuwa umesaidiana na jeshi la polisi, lakini utakuwa umesaidia nchi yako kufanya zile shughuli za kimaendeleo, wananchi kufanya shughuli za maendeleo bila kuwa na hofu. Lakini sio hiyo tu, iko pia ushirikiano ambao tunashirikiana na nchi nyingine za jirani. Unakuta tunakuwa na vikao vya ujirani mwema, lakini pia tumejiunga kwenye yale mashirika ya kikanda. Kwa mfano tuko katika shirikisho la polisi wa nchi za Afrika Mashariki, Afrika Kusini, tuko pamoja. Na hivi majuzi tuliona kwamba Inspector General wa polisi wa nchini Zimbabwe alitembelea hapa Tanzania kuja kuangalia tunatekelezaje maazimio ambayo IGPs au wakuu wa polisi wa nchi hizo walifikia, wakasema kwamba hizi nchi tukitekeleza haya maazimio tutaweza kukabiliana na ule uhalifu unaovuka mipaka. Na kusema kweli alitembelea hata uwanja wetu wa ndege Terminal 3, na alifurahi sana kuona namna gani jeshi la polisi linaposhirikiana na vyombo vingine pale kuhakikisha kwamba wahalifu hawaingii hapa nchini, lakini pia madawa ya kulevya haingii hapa nchini. Kwa hiyo katika muktadha wa ushirikiano wote huo ndicho kilichowezesha nchi yetu kuendelea kwa amani na uhalifu kushuka.
Naam. Naam, Kamanda Misime, sasa umetaja kuwa mnapata taarifa kutoka kwa wananchi wakati mwingine na kama sehemu ya ushiriki. Mnalinda vipi taarifa hizi za siri kutoka kwa mwananchi kuja jeshi la polisi kuhusiana na uhalifu? Maanake inaweza ikavuja alafu mimi nikaja kushughulikiwa huko nje.
Taarifa tunapata nyingi sana na mafanikio haya tuseme, ndugu Paul, ni kwamba ni kutokana na huo ushirikiano mkubwa tunaopata kwa wananchi. Lakini ili upate ushirikiano kutoka kwa wananchi lazima uwe na mfumo thabiti kuhakikisha kwamba huvujishi siri unayopewa na mwananchi. Na sisi jeshi la polisi tuko hatumuonee mtu muhali, askari yoyote yule ambaye atabainika kwamba amepewa taarifa yoyote ya uhalifu alafu akaivujisha. Msaafu wetu ambao tunatumia, lakini pia na sheria zetu ziko wazi kabisa. Mtu ambaye anavujisha siri aliyopewa na raia ambayo inasaidia katika kuzuia uhalifu, katika kubaini wahalifu, basi tukimbaini tunachukua hatua za haraka sana, na pengine anaweza akafukuzwa hata kazi.
Huu ni mwaka wa uchaguzi na huwa inatajwa kwamba kuna mambo mengi sana yanajitokeza hapa katikati, na kuna baadhi ya wanasiasa ambao pia hutumia mwanya wa kuwagawa wananchi. Nyinyi jeshi la polisi mmejiandaje kuhakikisha kwamba uchaguzi unapita kwa amani kabisa kwa wananchi wote?
Nashukuru sana kwa swali zuri ambalo limekuja kwa wakati mwafaka. Kwanza sisi jeshi la polisi hapa Tanzania tuna utamaduni mmoja. Pale tunapomaliza uchaguzi, hapo sisi tunaanza maandalizi. Tunaanza na tathmini. Uchaguzi huu tuliusimamiaje? Ni yepi tuliofanikiwa? Yaliyotusaidia tukafanikiwa ni kitu gani? Tufanyeje ili tuendelee na standard hiyo hiyo au na moto huo huo kwamba tuwe na mafanikio zaidi katika kusimamia chaguzi mbalimbali. Lakini ni kipi kilichotufanya sisi tushindwe au tusifanye vizuri? Ni sababu zipi? Na tunazijadili kwa pamoja, tunajadili kwenye vikao vyetu, alafu tunaweka mikakati ya pamoja. Kwa hiyo tulishaanza hivyo vitu na tumeshaanza kufundisha askari wetu. Kwa mfano Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro ana moto wake kwamba mafunzo, mafunzo, mafunzo. Tumewapa askari wetu mafunzo kwanza ya kisheria, kuhakikisha kwamba wanazielewa sheria mbalimbali ili katika kusimamia wasije wakaterereka au wasije wakamuonea mtu muhali au wasije wakamuonea mtu. Lakini pia pamoja na hayo mafunzo, pia tuna mafunzo ya ukakamavu kuhakikisha kwamba askari wetu wanakuwa imara, kwa sababu kama ulivyosema, watu wengine, viongozi wengine wanaweza kaleta maneno ambayo yanaweza kaleta mtafaruku, kaleta vurugu. Lazima uwe na mtu wa askari ambao wako imara katika kukubaliana katika hali hiyo. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tuko Timamu kabisa, tuko imara kusimamia uchaguzi na tuko vizuri kabisa.
Uchaguzi utakuwa wa amani. Naam, asante sana David Misime. Na sasa tupate maoni mtazamaji kuhusiana na ushiriki wa wananchi katika utoaji wa taarifa kwa jeshi la polisi. Je, unasaidiaje? Na haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa watazamaji wetu.
Basil Revocatus nikiwa Buswelu, Mwanza. Ndiyo, ushiriki wa wananchi katika kutoa taarifa za viashiria vya uhalifu vimelisaidia sana jeshi la polisi kudhibiti amani katika nchi yetu, kwa sababu kwanza wahalifu ni watu ambao tunaishi nao kwenye jamii. Kwa hiyo tunapotoa taarifa tunalisaidia sana jeshi la polisi kudhibiti vitendo hivyo kwa wakati kabla ya uhalifu wao kuleta madhara yoyote katika jamii. Na niwaombe wananchi tuendelee kutoa taarifa katika jeshi la polisi, kwa mabalozi, wenye viti wa mitaa na watendaji, pale tunapoona watu ambao wanataka kufanya uhalifu na tunapowaona watu ambao ni wageni katika jamii zetu ambao hatuwafahamu. Kutalisaidia sana jeshi la polisi na serikali katika kuimarisha ulinzi na usalama katika jamii zetu.
Naam, na maoni mengine ni haya.
Msabange Chemwe, napatikana Bagamoyo. Kwa kiasi kikubwa utoaji wa taarifa na wananchi umelisaidia jeshi la polisi juu ya upatikanaji wa amani, lakini ombi kwa jeshi la polisi kwa wawe wanafika eneo la tukio kwa wakati pale taarifa inapotolewa. Asante.
Wa wananchi katika kupunguza uhalifu nchini Tanzania kwa kushirikiana na jeshi la polisi imesaidia hasa katika swala la ulinzi shirikishi, ina maana polisi jamii. Hiyo ndiyo imesaidia katika swala zima la kuweza kutusaidia sisi wananchi kuweza kushirikiana na jeshi la polisi katika kupunguza uhalifu nchini Tanzania kupitia njia hiyo ya ulinzi shirikishi kama polisi jamii, ambapo mwananchi sasa ama mimi kama mwananchi siogopi kwenda jeshi la polisi kuelezea uhalifu ama kuripoti juu ya uhalifu unaoweza kutokea ama uliotendeka kupitia njia ya ulinzi shirikishi ama polisi jamii. Asanteni sana.
Naam, ni baadhi ya maoni hayo ya watazamaji kuhusiana na mada ambayo tumeweka mezani hii leo, ushiriki wa wananchi katika utoaji wa taarifa za viashiria vya uhalifu. Je, unalisaidiaje jeshi la polisi? Nipo na Sakap David Misime, msemaji wa jeshi la polisi hapa nchini. Afande Misime, kuna mtazamaji hapa amesema ana mashaka kwamba askari polisi wanachelewa maeneo ya tukio baada ya wao kutoa taarifa kwamba hey, kumetokea hivi na hivi, lakini wanasema kidogo kunachukua muda mrefu mpaka wao kupata msaada. Shida iko wapi?
Kama alivyosema, kwanza ni washukuru waliotoa maoni, wametupa mrejesho mzuri, kwa sababu unapohudumia jamii usipopata mrejesho ujue kwamba huwezi kupanga mafanikio zaidi, mikakati ya kuleta mafanikio zaidi. Alivyosema kwamba inawezekana askari wanapopewa taarifa wanachelewa. Mara nyingine kinachochelewesha kwa kiasi kikubwa, unaweza kukuta wakati mwingine labda gari ambayo inatakiwa ile iende kwenye tukio kwa haraka, unaweza kukuta iko kwenye tukio lingine. Kwa hiyo atoke kule alikokuwa mpaka afike kule, ndio hapo anaweza akawa amechelewa. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati mwingine wako kwenye shughuli nyingine na wanapata taarifa nyingine, ndicho kinachosababisha. Kwa sababu sisi tumeshajiwekea malengo kwamba kama tumepewa taarifa, yani kama umechelewa sana, ndani ya dakika 5 umeshafika kwenye eneo la tukio. Na ndio maana unakuta kila mara tunawasilisha mahitaji yetu mara kwa mara katika ndani ya serikali, na tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 inatuwezesha sana kupata vitendea kazi ili kuhakikisha kwamba ili mwananchi anapotoa taarifa tunafika kwa haraka. So lengo letu ni kuhakikisha kwamba unapopewa taarifa lazima ufike kwa haraka ili uweze kumsaidia mwananchi kama yuko kwenye hatari au kumwahi mhalifu ambaye anatenda kosa.
Naam. Mwisho kabisa, Afande Misime, kuna tukio ambalo limetokea Marekani la askari mmoja kusababisha kifo cha raia. Ninyi mnadhibiti vipi nidhamu ya askari wa jeshi la polisi asitoke yale ya kule yaliyotokea? Kwa kifupi.
Sisi ni mafunzo kwa fundisha juu ya sheria, lakini sisi tuna kitu ambacho tunatumia sisi kwamba unapokabiliana na tukio la aina yoyote lazima uangalie uwiano, nguvu unayopokea ni kubwa kiasi gani au unatakiwa upeleke nguvu gani.
Lakini la pili, lazima uangalie sheria inakuambiaje. Sheria inakuruhusu kuchukua hatua hiyo unayotaka kuchukua. Lakini lingine, je, kuna ulazima wa kufanya hivyo? Je, ukiacha ukirudi nyuma au ukitumia mbinu nyingine huwezi kufanikiwa? Kwa hiyo unakuta unafundisha askari kwa namna hiyo. Ndio maana unakuta mara nyingi haya unayoona yanatokea huko Tanzania hayatokei, na wanashangaa kwa sababu wao wana vifaa vingi zaidi kuliko hata sisi, lakini tunafanya vizuri zaidi. Jeshi la Polisi Tanzania linafanya vizuri kuliko hata wao.